E bwana, ni kilio ambacho kinaendelezwa sasa hivi na Gigy Money. Gigy Money amekuwa akilia kwa uchungu baada ya kuipoteza akaunti yake ya Instagram ambayo ni official, unafahamu. Michongo mingi sana imekuwa akiipata kupitia akaunti yako hii hapo ya Instagram ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 6.2, unafahamu. So gigs, matangazo, endorsement na vitu vingi alikuwa anavipata kwa sababu ya hiyo account na wafuasi ambao ako nao. Sasa kilio kimeendelea kwake. Aliweka pia video fulani ambayo ni ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Snapchat akilia ama akijaribu kueleza watu namna gani amepoteza matumaini na vitu kama hivyo, na anaona sasa hivi ni bora amlilie Mungu kwa sababu hakuna marafiki, hakuna familia ambayo wanaosapoti ile heart breaking yake, ama anahisi kama moyo wake sasa hivi umekuwa ukipasuka, au sio bana? So kuna hii hapa video ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Snapchat, analia kwa uchungu, lakini akaiandikia pia akasema, watu kama mimi tunaumiaga ila hatuwezi kusema tu, kwani it's okay not to be okay, ila I need people to talk to me, I'm tired, a lot have been happening kwa wakati mmoja, au sio? So anachokizungumza hapa ni kwamba anajaribu kuumia, lakini amejaribu kuwashirikisha watu, umeelewa vizuri, ni design fulani kama watu hawamuelewi yale maumivu yake ambayo anayapitia. So yeye anahisi kama sasa hivi yanamshinda, anahitaji watu wa kuzungumza naye kwa sababu kwenye hili janga ni kama ameachwa mwenyewe hivi. Lakini kwenye caption kupitia Instagram akaandika no friends to talk to, no family support my heart breaking, akaweka emoji ya moyo uliovunjika, no shoulder to cry, maumivu yangu yananifanya nachoka wakati nimejiahidi kupambana, nimejiahidi kuyashinda, na kila nikimuita Mungu kwenye hili simuoni. Mbona sijawahi kuiba cha mtu? Mostly nimekuwa ni mtu wa kutoa tu na kuwapa marafiki zangu faraja. Mbona wameondoka? Mbona najihisi mpweke? Nahitaji sana nguvu ya Mungu. I feel tired, I feel weak. God, I need strength for this. Anaeleza hisia zake kwa uchungu kabisa hapa. Marafiki kama hawaoni kwenye hapa janga ambalo limemkuta. Familia yake pia ni kama haimsapoti kwa haya maumivu ambayo anayapitia mpaka amekuja stage anajaribu kumlilia Mungu, God where you are? Mbona kama sikuoni kwenye hili tatizo langu? Nimechoka, nimelia sana mpaka hapa nilipofikia maumivu yamenizidia. Kwa hiyo nahitaji strength yako, nahitaji nguvu yako Mungu kwenye hili hapa tatizo ama kwenye hili hapa janga. So kwenye comment ni watu wengi sana ambao wamejaribu kumpa moyo, au sio? Huyo anasema ukitegemea marafiki utazidi kufeli, mwite Jehova, yeye ni Simba wa Yuda, niko akija tu kila kitu unakiona tambarare. So huyo amemwambia acha kutegemea marafiki, jaribu kumuita Mungu. Anasema unaishi kwa ajili ya marafiki, alone with God is enough, na usimpo Mungu muda wa kutenda, wanaovumilia mpaka mwisho ndio hula matunda kipenzi. Huyu pia amemwambia hivyo kwamba acha kutegemea marafiki, jikabidhi kwa Mungu, mkabidhi matatizo yako Sagodi, au sio? Na yeye atafanya kitu. Huyu anasema nitakupa bega langu mimi Gigy, uliye tena kwa nguvu zote, utoe hasira. I love you sisi. Usijali, hakuna maumivu yanayokaa milele. Kila kitu kina wakati na huo unapita. Be strong kwa ajili ya Myra ambaye ni mtoto wake. She need you the most right now, na ndiyo rafiki yako wa kweli. Be strong love, au sio? So huyo anamwambia kwamba usijikatie tamaa kwa sababu kuna mwanao ambaye anakutegemea, Myra anakutegemea sana, kwa hiyo unatakiwa kuwa strong, na yeye ndo rafiki wa ukweli ambaye unahitaji kuwa naye kwa kipindi hichi kigumu. Huyu anasema take heart mama, always pray, everything is going to be okay and everything, put God first, au sio? Mwambie mweke Mungu kwanza, au sio? Huyu anasema najisikia vibaya, natamani hata niongee na wewe ila ndio siwezi, labda unahitaji ma celebrity wenzio. Hivyo ni vile ambavyo watu wamejaribu kuzungumza, lakini kuna huyu shabiki ambaye anamwambia Gigy azifu kama ningekuwa na uwezo basi ningeabeba hayo maumivu ambayo uko nayo. Kikubwa ni kuendeleza maombi, lakini pia kuzidi kumlilia Mungu. Najua ni maumivu gani ambayo unapitia, najua ni kipindi gani ambacho uko nacho, au vipi bwana? So comment nyingi hapa zinamuombea sana Gigy Money kwa hichi ambacho anakipitia. Ndio hicho kitu ambacho Gigy Money anakipitia. Of course yupo kwenye wakati mgumu sana. Ni kama maisha yake yamevurugika, ni kama moyo wake umevunjika. So watu ambao wako karibu na Gigy Money wajitahidi kuwa karibu naye, kwa sababu alishaizungumza kwamba kama asingekuwa mwanae Myra basi hata kujiua angejiua. Anapitia wakati mgumu sana. So hicho ndicho ambacho Gigy Money anakipitia kwa sasa, au sio bana? So hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe na tuambie kwenye comment, ungekuwa wewe ni mshauri, ungemshauri nini Gigy Money?